Kuanzia leo simchezee tena Roho Mtakatifu. Atakapoamua kukuweka lock up utashangaa, kwa sababu umetubu kwa unyenyekevu na kwa kumheshimu Mungu. Amefuta kila kitu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utaanza kuona kibali katika maisha yako. Haleluya! Pokea kibali. Kila eneo lilokuwa limefungwa, kama umefanya kwa kumaanisha, kama umefanya kwa kumaanisha, utakuja wiki ijayo na ushuhuda. Haitakiwi kumzoea Mungu kabisa, haitakiwi kumchezea Mungu, inatakiwa umuhofu Mungu, maana muda wowote anaweza akageuza uso wake. Utaenda wapi? Ameniambia watu wengi wanamchukulia kawaida. Akaniambia kawaambia watoto wangu watakao kuja leo Jumatano wajitakase, wasafishe nyoyo zao, watengeneze na mimi, na naenda kuachilia surprise. Kwa hiyo wewe uliyekuja siku ya leo umebarikiwa. Na kuanzia leo usimzoee tena Mungu. Mungu ni mpya kila siku. Yeye ni mpya kila saa. Ili akutoe kwenye yale unayopitia na kukuletea maongozi kama hivyo, kitii unafanikiwa. Mpigie Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Karibuni tuketi. Na wewe ambaye una mzigo zaidi, ukirudi nyumbani kwako endelea na hayo maombi. Amen. Hebu ona kama ni msiba kwenye maisha yako, umlilie yeye na atafanya njia. Amen. Njoo mwanafunzi. Uko tayari kuokoka?
Nipo tayari. Nipo tayari.
Uko tayari kuokoka?
Ndiyo.
Uko tayari kuokoka?
Ndiyo.
Sogeza hivi. Sogeza hivi tena. Weka pale. Uko tayari kuokoka
Ndiyo, niko tayari.
kutoka ndani ya moyo wako?
Ndiyo.
Ukiokoka, hii nguvu ya hili joka itakimbia.
Amen.
Usipookoka ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Hili joka linaendelea kuja kila siku, hata jana limekuja. Jana ulipolala uliota joka kubwa likiwa linakung'ata. Haikuwa ndoto, ilikuwa ni halisi. Na leo linaondoka na halitarudi tena kwa jina la Yesu. Mimi nalirudisha kule kwenye maji sasa hivi. Lakini na wewe chukua hatua ya kuokoka. Amen.
Amen.
Na mikono yako juu. Wewe hauna baba,
Amen.
lakini baba jina. Baba jina unaelewa? Hausiki naye kwa chochote. Hamsaidii kwa chochote. Huyo anayepika pika vitu anawapa watu, anapika wali, maharage, mchicha anawapa watu. Nani?
Mama.
Maanake namuona kwenye genge ambalo lina pazia jeupe hivi, pazia jeupe, kuna kiti hapa na kameza na kiti kingine kwa hapa. Anapika hapa nje, watu wanakuja hapa wanakaa na hapa, wali maharage, mchicha, wali samaki wa mchuzi.
Kweli.
Hili genge lake lina pazia nyeupe na imechoka choka.
Ndiyo. Ndiyo.
Anawapa hapa watu wali na maharage. Ni nani huyu?
Mama.
Yaani hapati faida sasa. Kuna mtu mwingine kaenda kufungua tena genge pale karibu. Haya, tumuondoe kwa jina ni Kigogo au ni wapi?
What?
Kigogo si ndio Mburahati? Nibomoe.
Amini kwa sababu umekuja hapa kwa imani. Inua mikono yako juu. Na atapata ile 500,000 kurudishwa na mambo arudishe na hela nyingine juu. Eh? Sema mambo arudishe nyingine juu. Kila 100,000 mambo arudishe sio 20,000. Eh? Eh? Niingie kwenye mkopo wako nikwambie wanadaiwaje. Haya, pigia Yesu makofi.
Amekopa 500,000, anarudisha 650,000.
Kila 100,000 anachajiwa kama 20,000.
Na huyu jirani yake aliyefunga mgahawa ameenda tena kwa waganga.
Huyo hapa pembeni namuona mweupe mweupe hivi. Mweupe anajipaka cream. Haya, tutume malaika wa moto. Tunatuma malaika wa moto. Tunasambaratisha kabisa. Fire! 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 Fire!
Moto.
Ule moto umekutana na wengine njia panda. Mpigie Bwana Yesu makofi, anastahili. Ule moto umeenda kukutana na wengine njia panda. Haleluya. Ay. Huyu Yesu mimi nakwambia ukimwamini, kazi alizozifanya yeye na wewe utafanya zaidi. Pokea neema. Huyu mama atauza. Yaani kamwambie, yaani atauza, maana yule aliyemloga nisharudisha ule uchawi kwake. Kazi ya Nabii Olivia ni kukurudishia, kuwarudishia wewe waliokuwekea wewe. Alafu sina huruma kwenye hilo. Wao walijua nini walipokuwekea wewe? Wewe unatakiwa muamini Yesu tu. Kama ulikwenda Ah, unaishi wapi?
Kinondoni.
Kinondoni.
Kinondoni
Ah, unauza nini?
nakopesha nguo.
Wewe hawakulipi.
Ndiyo.
Na kuna dada mmoja mweupe unamdai pesa hiyo muda mrefu na kakutukana kakuumiza.
Ndiyo. Kweli. Yaani nadai hela zangu nyingi sana kwa watu, nilikuwa na mtaji mkubwa, sasa hivi hadi umeshuka.
Sio umeshuka, umeisha. Na wewe mwenyewe kuna mahali unadaiwa tena. Lakini huyu dada mweupe ndo amekuchanganya akili.
Ni kweli.
Hakupi hela na unajua anayo hela na anakujibu vibaya.
Ni kweli.
Na anakuambia kama unataka nenda polisi.
Hata kuongea tuongei.
Tumnyang'anye hela zile akulipe, unakubali? Anaitwa nani? Huyu mweupe.
Angela.
Angela, eh? Mimi natuma malaika kwenye pochi lake, anachukua pesa yote na anakurudishia wewe. Angela, hutapata amani mpaka umpe huyu dada hela yake. Leo tumetengeneza na Mungu leo. Na kila mtu mwenye kitu chako akurudishie leo. Nasema akurudishie leo. Kama ni fedha uliibiwa katika ulimwengu wa roho, irudi.
Ndio wa kwanza kiume na miaka 9.
Wa kiume.
Ndio. Ila nipata wiki 4.
Namwona mtoto wa kiume wa miaka 9 amevaa kikaptula cha bluu na kishati cheupe, anaenda shule, anarudi anakukimbilia. Huyu ni nani?
Ni mtoto wangu anaitwa Isaac.
Isaac.
Isaac, ila nahitaji mtoto mwingine.
Najua usinisaidie unabii basi. Au utawapa wale watu mtoto. Pokea mtoto wa kiroho. Anasema wa kiroho, wewe vipi? Pokea upako wa uponyaji ukafungua na wewe uzae, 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 uzae. Uzae. Yaani utafungua watu wewe mpaka utachanganyikiwa. Wewe huyu huyu.
I receive.
Haya, nani huyu? Pokea tena wewe, pokea upako. Pokea upako, ni tajiri. Nipe mtoto basi. Lete kitoto hapa. Nini? Huyu mama anataka mtoto. Tena anataka wa kike. Uongo? Ulikuwa
Kweli nahitaji mtoto wa kike, lakini nipo na mama Mungu niambia yoyote atakaye.
hakuna yoyote kwa Mungu. Kwa Mungu unaenda, Mungu unataka nyumba hiyo hapa. Mungu unataka ghorofa na nyumba ya chini na ya juu.
Prophesy.
Unafikiria unataka nini? Unataka mtoto wa kike, naona wa miaka 9 wa kiume, wewe sio tasa, unazaa.
Ni kweli.
Madaktari ni waongo.
Amina. Nishaenda hospitali wanaambia sina tatizo lolote. Nimeenda hospitali nyingi sana, nimezunguka, sina tatizo lolote.
Leo nakupa mtoto na nakuonyesha kazi yako duniani. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Pepo uliyesababisha huyo asizae, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka! Njoo baba. Unajitambua wewe ni nani katika Mungu? Unajitambua wewe ni nani katika Mungu?
Hapana.
Unafanya shughuli zako ama unatumikia Mungu?
Nafanya shughuli zangu.
Hautumikii Mungu?
Ndio.
Uliwahi kutumikia Mungu?
Ndio, niliwahi kumtumikia Mungu.
Ukakutana na changamoto ukaacha, au ulihama kule ulikokuwa?
Nilihama.
Maana naona ulihama, sio hiyo changamoto, ila ulihama mambo ya maisha, ukahama ukaja huku.
Ndio.
Huku uko busy na shughuli zako, lakini ndani yako hauna amani.
Ndio.
Na umeenda kwa watumishi wengi hawakwambii.
Ni kweli.
Ni mtumishi mmoja tu aliwahi kukwambia kwamba wewe una calling ndani yako ambayo imelala tu, yani haifanyi kazi.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Wewe hauna pepo, wala wewe huhitaji maombi, ila wewe unatakiwa uombee wengine na ufanye ile kazi.
Ndio.
Ule upako ndani yako ndio unaua vitu vyako.
Amen.
Mimi nakuita hapa nikuambie, Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri, na Mungu anasikia maombi yako.
Asante. Asante.
Samehe huyu mtu ili ameumiza moyo wako, na kwa sababu leo umetengeneza, ndio maana mimi nimekuleta hapa.
Amen. Amen. Amen.
Kazi ya nabii ni kukutangazia mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu anataka kukuinua sana na kukubariki sana, lakini rudi kwenye kazi yake.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Una mke na watoto
Ninao watoto watatu.
wangapi? Yupi mtoto anaumwa, ana shida shida, anakusumbua sumbua?
Wa pili.
Huyu mtoto wa pili ana shida eh? Anakusumbua, anakumalizia hela hospitali, akaagi vizuri mwaka mzima yeye bila hujampeleka hospitali.
Huyo ni mke wangu. Ni mke wangu.
Mke wako sasa, mimi nasema mtoto wako, chanzo cha mateso yako ni wewe mwenyewe.
Sawa.
Mungu mpango wake wewe ukae kwenye ile kazi yake.
Jina la Yesu. Leo ni mwisho.